Beka Flavour kwenye game ya Bongo Flava kama kumevamiwa na watu wanaitwa machawa, wako na nguvu sana, wanazungumziwa, wanafuatiliwa mitandaoni. Hivi hiyo inaweza ikawa imeathiri kiasi gani muziki wenu kwa ujumla?
Mi kwa upande wangu naona haiathiri chochote, kwa sababu unajua watu wabunifu, watu wabunifu. Kwa hiyo uchawa ni kuna wana walibuni kwamba ukiwa chawa kuna kitu fulani utakipata. Kwa hiyo uchawa unafanya watu wanaishi vizuri, wanapata pesa, wanapata kazi, wanapata vitu vingi ambavyo vinaendesha maisha yao kwa ajili ya huo uchawa. Lakini hata sisi wasanii pia wapo baadhi ya wasanii wanatumia machawa kupromote kazi zao. Unakuta ngoma ikitoka kuna mwana yani anaiongelea tu hiyo ngoma, anaipamba kinyama. Kwa hiyo kitu kizuri, watu wazuri, mimi nawapenda machawa.
Wanafifisha kufuatiliwa pia kwa baadhi ya wasanii ambao hawana nguvu ya ushawishi. Hii hauoni kama inaweza ikaleta kidogo kuto kuendelea kwa wengine kutokana na ile hali walionayo ya kutokuwa na nguvu ya ushawishi, lakini hao machawa wana nguvu kuliko wao, vitu vyao vinafuatiliwa sana?
Hamna muziki mzuri tu, mimi naamini wafanya, yani tukifanya muziki mzuri tobo lipo. Sio lazima kuwe na chawa akuongea, lakini muziki mzuri fanya. Lakini ukiona kwamba muziki wako unafanya unahitaji chawa pia utafute, kwa sababu si wanafanya kazi. Fanya nao.
Ukimtaani utasikia watu wanasema bora walivyokuwa bendi ya Moto Bendi, lakini kwa hivi mmoja mmoja kama mambo wengine yamewagomea. Unamuelesha vipi mtu akisema hivyo ili kuondokana na hiyo notion?
Huo utakuwa uongo. Sijawahi kukutana na hiyo story na sidhani kama itakuwa, kwa sababu kungekuwa na msanii mmoja ya moto ndo katoboa anafanya vizuri, wengine wote hawafanyi vizuri. Labda ningeweza kulijibu, lakini wasanii wote wa Moto Bendi wanafanya vizuri wote karibu. Aslay anafanya vizuri, Mbosso anafanya vizuri, mimi nafanya vizuri. Kwa hiyo mtu akisema kwamba bora ya Moto Bendi kuliko mmoja mmoja, swali lake siwezi kulijibu.
Unalipuuzia.
Nalipuuzia, la kipuuzi kabisa.
Okay. Inaonekana ungekuwa hufanyi muziki basi ungekuwa mchekeshaji mzuri sana.
Hamna, hamna. Kwa nini?
Majibu yako na vitu unavyofanya.
Hamna, kawaida, sio unajua. Kuna maswali mengine inabidi uyajibu hivyo ili tuende sawa. Yeah.
Lakini ushaivutiwa kufanya shughuli za uchekeshaji?
Hapana, sijawahi kuvutiwa.
Kwa nini?
Mimi sijawahi kuvutiwa kufanya kuchekesha, sijawahi kuvutiwa kufanya si kuigiza, sijawahi kuvutiwa. Lakini mbele huko lolote linaweza katokea.
Kitu gani hasa ambacho unaweza kufanya nje ya muziki na vitu kama watu wakakipokea vizuri vile unavyoamini?
Mimi kitu ambacho naweza kufanya nje ya muziki na watu wakakiamini. Mzee, swali kama gumu, inabidi nijifikirie kwa sababu vipo vitu vingi nafanya. Vipo vitu vingi nafanya, lakini sasa siwezi kuongea hapa sasa bwana mimi bwana kitu fulani kifanya watu wataona no. Vitu ni vingi mimi nafanya. Mimi nafanya vitu vingi sana. Nje ya muziki. Yeah.
Na tukirudi labda kwenye miaka hivi karibuni, pia muziki na shughuli za michezo zimekuwa zikihusiana kwa kiasi kikubwa. Wasanii wamekuwa wakionyesha mahaba yao, wanafanya ngoma na vitu kama hivyo. Wewe ushai kufikiria labda kuchagua upande kati ya hizi timu kubwa mbili, Simba na Yanga, kuzishabikia na kuonyesha mahaba yako waziwazi?
Mimi ni mshabiki wa Simba, hilo hata lifichiki. Kwa hiyo sio mahaba, hiyo iko hata Ulaya. Watu wasanii wakubwa na mapenzi yao na timu fulani, mtu anashabikia Chelsea, anashabikia Manchester. Kwa mimi na mapenzi na Simba miaka mingi kabla sijafanya muziki. Kwa hiyo siogopi kuishabikia Simba kwa sababu eti nitagawa mashabiki, hamna. Tukiwa kwenye muziki basi wewe unabidi uenjoy muziki. Kwa sababu muziki si hatupigi na miguu, tunatumia midomo au vipi, na watu wanasikiza kwa masikio. Na tukitoa video wanatazama kwa macho. Mpira wanatazama kwa macho. Kama wanasikiza watatumia masikio. Kwa hiyo tukikaa kwenye mpira tu discuss mpira, tukija kwenye muziki tu discuss muziki. Kwa hiyo mimi naamini kama muziki mzuri wataupenda tu.
Msemaji wenu katapika, kasema mazito, inaweza ikaathiri timu yenu?
Mimi si yani kwenye hilo hapo sitaki kuongea kitu. No comment. Mimi si yani mimi nisije kuonekana pia msemaji mpya. Naongelea mambo mengine nasemaje ya. Hayo ni mambo ya uongozi. Wenyewe huko wako juu, kwa sababu mimi sipo hata kwenye bodi, sipo chochote, yani mimi ni mshabiki tu wa chini kabisa. Kwa hiyo msemaji ili swala lake linadhani atamalizana na watu wake huko juu.
Ila alikuwa na mchango mkubwa kwenye hamasa na vitu kama hivyo kwenye timu yenu.
Mchango mkubwa alikuwa nao, mchango mkubwa alikuwa nao kiukweli. Ni mtu mhamasishaji mzuri. Kwa hiyo mchango alikuwa nao.
Utamisi labda?
Sio mimi, watammisha watu wengi ambao walikuwa wanaamshwa amshwa na yeye. Yaani zile amshamsha zake zile, kwa wapo watu watamisi. Yeah.
Na by the way, ushai kufikiria kucheza mpira labda?
Kidogo ulikuwa unatembea hapa miaka hiyo ya nyuma, kidogo ulikuwa unaenda.
Ukacheza namba ngapi? Eneo gani?
Mwanangu mimi bwana nilikuwa napiga namba 11. Namba 11.
Wewe, Mbosso, wote mlikuwa mnacheza mpira.
Huko zamani, sasa mimi zamani mimi nilikuwa nacheza mpira Morogoro huko.
Sio hapa Dar, nilipofika Dar kwa mfano muziki tena mpira sijafuatilia, lakini Mbosso alikuwa anacheza mpira zamani, lakini hata hapa Dar pia alikuwa bado anapiga piga. Siku hizi naona sio kama anapiga piga, kwa hiyo
Wakati unakuwa unacheza mpira na vitu kama, kuna mchezaji yeyote yule ambaye amefanikiwa kucheza labda ligi kuu na sehemu zingine?
aisee, noma sana. Yaani ndio kitu ambacho kinaniumiza sana. Kuna wanangu nimesoma nao walikuwa wanaupiga mwingi kinyama mpira. Yaani mimi nilikuwa napiga mpira lakini sio hivyo. Kuna kipindi zile timu zinacheza, timu yetu ya shule wana, yani mwana kama wana wawili walikuwa wanaupiga mwingi sana. Kuna mwana jina yake nimesahau, lakini baba yake alikuwa anaitwa Mnasi. Mwana mmoja hivi. Bwana sijui kapotelea wapi. Yaani sijaamini kwa sababu nilikuwa naamini yule mwana atafika mbali sana kwenye mpira, lakini sijui kapotelea wapi. Kwa hiyo hivyo, lakini wana walikuwa wanaupiga mwingi na imani yangu nilikuwa najua siku moja atakuja, nitamuona Simba, nitamuona Azam, nitamuona Yanga, nitamuona hivyo. Lakini sijui yuko wapi.
Okay.
Yeah.
Na kwa wachezaji ambao unawafuatilia na unawakubali kutoka kwenye timu yako ni nani na nani?
Wengi nawafuatilia, wengi, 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 wakina Shabalala, wakina nani, wakina afu wachezaji wengine ndugu zangu kabisa kutoka Morogoro. Kipa wetu namba 1. Wale watu wengi, kuona watu wengi nawafuatilia. Yeah. Wote karibu. Namba za Simba zote chafu. Yeah.
Simu ndo unaenda kuanza, Yanga anakutana na nyie mwezi wa 9.
Bwana unaniingiza, unaniingiza, unanipeleka kabisa ya iishi interview mwanangu. Tunaua. Sisi tukutane kokote tunaua, tunachinja.
Nashukuru kwa time yako.
Alafu mwanangu, nakubali.